Sijasikia sauti yenu na mikono juu. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, hapa ni jimbo la Arumeru Magharibi ambalo hapa tulipo ni kata ya Kisongo. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi kubwa na nzito ambayo unaifanya kujenga taifa letu. Sisi sote tunajua kwamba unapambana usiku na mchana kuwapambania sisi wa Tanzania. Tusipokupongeza tutakuwa wezi wa fadhila ambao tunatakiwa tuseme kweli unafanya kazi. Mheshimiwa Rais, jambo la pili naomba kusema kwamba itakuwa pia sio busara sana kama sitaeleza kazi ambazo fedha ambazo umetuletea kwenye jimbo letu japo kidogo tu, kwa sababu fedha ni nyingi. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni umetuletea milioni 760 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika sekondari 15 kwenye jimbo letu. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, umetuletea kwenye sekta ya afya umetuletea bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya kujenga vituo vitatu vya afya kwenye kituo cha afya cha Engalaoni, kwenye kituo cha afya cha Oldonyosambu, kwenye kituo cha afya cha Nduruma. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwenye upande wa afya. Lakini sio hiyo tu Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kumalizia vizahanati 11 maboma ambao umetuletea kiasi cha shilingi milioni 450. Mheshimiwa Rais, piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi, tukienda kwenye barabara umetuletea bilioni 1.5 ambayo tumejenga barabara ya kilomita, barabara ya hospitali ya Oldurumet kwa mita 500, tumeweka mita 500 kwa maana ya milioni 500. Katika barabara ya Ilboru tumeweka milioni 500 na milioni 500 iliyobaki Mheshimiwa Rais, katika bilioni 1.5 tumepeleka kwenye barabara ya Changarawe. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwenye eneo la barabara. Sio hiyo Mheshimiwa Rais, ulifanya mambo ya ajabu. Mwezi wa Januari ulisaini mkataba wa bilioni 22 barabara ya Mianzini Timbolo kutokea Ngaramtoni, mji mdogo wa Ngaramtoni. Mheshimiwa Rais, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Bilioni 21 sio mchezo. Bilioni 21 sio mchezo, waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, barabara hiyo iko kwenye jimbo la Arumeru Magharibi kwa asilimia 99.9. Ni mita 200 tu ndio ziko jiji la Arusha. Kwa Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kukupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, palipo na mafanikio Mheshimiwa Rais, hapakosi changamoto Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Arumeru Magharibi kuna jambo la mita 200. Barabara ya Nemanga Arusha ilitakiwa ndio mpaka wa jiji na Arusha DC. Lakini Mheshimiwa Rais, unakuta nyumba ya mfanyabiashara au mwananchi, rumu moja iko Arusha DC, rumu nyingine iko jiji. Inakuwa ni changamoto hata katika ulipaji wa kodi, kukusanya kodi. Hii ni changamoto Mheshimiwa. Tumeomba iwe katika barabara ya lami. Mheshimiwa Rais, hiyo ni changamoto ambayo iko chini ya uwezo wako. Lakini Mheshimiwa Rais, swala la maji katika jimbo la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa, kuna huu mradi wa bilioni 520 ambayo maji mengi kwa asilimia 80 yanatoka katika jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa, lakini kata zangu zote kuanzia Bangata, Sokontu, kuja mpaka huku Kiranyi, Siwandeti mpaka kule Nduruma, Mheshimiwa Rais, na kata zote karibu 22 maji bado ni changamoto. Najua wanajitahidi, lakini Mheshimiwa Rais, tukiongeza nguvu tutakuwa tumewasaidia wananchi. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo tuna tenki lililojenga la milioni 200, la lita milioni 200 pale linaonekana pale mlimani. Mheshimiwa Rais, huu mji mkubwa namna hii maji bado ni changamoto, hasa katika vijiji vya Likeri pamoja na Engorora. Mheshimiwa Rais, na kijiji cha Lemugur. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wanakulilia Mheshimiwa Rais wetu, uendelee kufanya jambo kama ambavyo unaendelea kufanya. Lakini Mheshimiwa Rais, mambo ya changamoto ni nyingi. Hapa sokoni hapa tunaokuomba sana Mheshimiwa Rais, Ikiwezekana utujengee soko la kisasa, kwa sababu hapo mji umekuwa mkubwa sana. Soko kubwa hapa linahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wafanya biashara na wamachinga wanapata soko kubwa la kwa ajili ya kufanya biashara zao na kuongeza kipato. Mheshimiwa Rais, ninajua kwamba mambo ni mengi, lakini pamoja na kwamba umekuja jiji la Arusha, umekaa wiki nzima, kazi ulizozifanya zinatukuka. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nirudi kusema unaanza safari ya kwenda Dodoma. Sisi kazi yetu wana Arumeru ni kukuombea Mungu akupe hekima, busara, ili uweze kuwa na nguvu na afya njema, ili uendelee kututumikia leo, sasa na hata siku zote, mpaka hapo ambapo mwaka 30 utamaliza muda wako. Mama Samia miaka 5 tena. Mama Samia mitano. Mama Samia mitano. Mama Samia mitano. Asante sana.